Wacha wasiwasi. Wacha wasiwasi, kila kitu inatoka kwa Mungu. Utapata. Uko na wasiwasi kama kuku ile ilikula nini mahindi ya jirani.
Wife amepata kazi, mimi nimeenda interviews nikaangalia, lakini
Ongelea hapo. Ati ndoa inavunjika. Sauli ya kazi. Kwani ni nani amezaliwa na kazi? Bibi wa kuvunja ndoa sauli kazi patikane, huyo si bibi. Huyo ni madoadoa. Watu wote hawakuzaliwa na kazi. Ukiona bibi anakwambia reka buzanya sara kola gege, huyo ni bibi. Ongea watu wasikie.
mimi ni mwalimu, nimesomea ualimu. Nimekuwa nikifundisha girls school, Murumitu Girls na Msabitao. Nilikuwa nafanya kazi vizuri na wazazi wakanipenda. Wengine Januari kufika nikapata replacement imekuja, nikatengwa nje. Sasa ndoa yangu ikaanza kusambaratika. Na nimepata bibi, mimi ndio nilimfundisha nikiwa campus, akagraduate, babake hakuwa anataka ndoa yangu sababu mimi ni Mkisii na yeye ni Mkamba. Sasa
Sio hivyo. Wewe ndugu yako alikupeleka uganga, mkaenda uganga mkachanjwa. Dawa ile ulichanjwa ni mbaya, ulichanjwa majini. Sasa hiyo majini ndio imetorosha bibi na ndio imekutoa shule, lakini utapata shule, utapata kazi.
Kama mimi nimeenda, nikaenda Starehe Boys, nikapata mimi peke yangu niko huko, nikaambiwa hakuna nafasi.
Mwanake shule naenda kupata.
Nikamchukulia, nimeenda nimezunguka, nimepata wife akapata shule, naendelea kufundisha huko. Na mimi nilikuwa nimejifundisha, niko na kipawa ya kupiga picha, naendelea nikualisha watoto. Lakini sasa.
Mwanakazi uko nayo mkononi. Wakisii amwezi mama mkoroge hapa lugha. Nyangeso yaje gaburia. Gaburia nyangeso yaja. Hata hiyo kazi tutafanya. Kwa sababu tuko Ulaya ile. Wakisii. Ngiaga mangate. Mangate.
Ishindwe, ingiza nyumba yake baraka na kufaragana ishindwe. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo Mnazareti.
Tuesday niko na interview, nimeitwa Makarara ya TSC. Nilikuwa naomba uniletee.
Mungu akubariki.
Asante.
Ingie bana, hakuna mtu atakoroka Kisii. Simkorokee kwa Kisii. Najua naongea Kiswahili. Hakuna wasiwasi hapa.
Mojukuru, sikia buna mami agogotebia, ayio onsi buna agosabeire iga, onsi shetani atashindwa. Waigure? Interview yao oyerorire nabo ogocha kogenda okore interview TSC ekoe emeremo. Kwa jina ya Yesu, mami amekuonekania na amekubariki kwa maombi. Shetani ashindwe.
Wewe utakuja kuniambia tu hapa. Unaona nimetafuta miaka ngapi na wauaji? 5. Na ninaingia kwa geti yangu hii kila siku. Sijajenga hapa lakini Mungu atabariki nitajenga. Unasikia ninaingia wanaona niko sura ingine. Saa ingine wanaona nimekuwa Muhindi. Saa ingine mzungu. Mpaka na leo sister usicheze na mwizi ule alikutafuta akikwambia wewe ni hiyo maombi kama inaweza shinda watu hivyo, hata hiyo maombi inashinda adui wako.
Amen.
Sasa kaa kama mwanaume.
Bwana asifiwe. Watu wa mami washindwe. Ayo mwana mami. Ore ni bahati sana mami akwanire naye mwana ao muyare egasi nonyore. Inche nachete iga iga tware korigia abana. Noreta omwana iga iga na mami tulimuletea.
Lete ni muhimu.
No mwana oyo mami agakora ekera akorete sukuru mtoto nimwachie.
Analia hivyo kwa nini?
Mimi nitampea discipline. Na mami nero muligerie kazi. Shukuru sana, mami pia amekuambia na hiyo mambo itatimia namna hiyo.
Amekucheka.
Usiwe na wasiwasi.
Oh, sasa amekwambia alikuwa tasa kwa miaka 25.
Ndio.
Wewe bibi ukuta nasikia alikuwa tasa miaka 25, akakuja nikamsoma na bibi vile nimemsoma hivyo. Bibi ndio yule amekaa, wakazaa watoto. Sasa watoto ni wakubwa wako, wamemaliza university wako pale. Hata nyinyi mniletee mtoto. Mambo ya ugomvi na kurura kwa watu. Umenisikia?
Asante mama.
Haya. Wewe tangu uzaliwe boma lenu lilete shida, masomo yake kawa shida. Nilisema ukijibu ni kweli.
Ndio mami.
Ukahangaika, kuoa yako ilikuwa shida.
Yes, mami.
Kaja kaoa bibi, nini kuangalia msichana wa kwanza, wakakusema eleza watu,
Nilizaa watoto wasichana watano. Sasa nikaa nimeona sasa siwezi zaa mtoto wa kiume, lakini Mungu naye alikuja baadaye fanya kazi yake, akatupatia watoto wawili, mapacha wawili vijana wa sasa wakawa watoto sita. Sasa nikapata watoto watatu vijana wa mwisho mwisho kabisa, kwa maana nilizaa mapacha wawili vijana, tena nikazaa mwingine mmoja kijana wa mwisho. Sasa nikamalizia hapo. Sasa niko na watoto karibu 9. Mmoja alikufa first born.
na bado hajashiba, bado naandamwa tu. Ukienda kazi ufanikiwi, ukienda wapi, mumekaa makao ya
Yes, kazi nafanya, mshahara ndogo, hatuongezee mshahara. Watu wengine wanakuja wanaongezewa mshahara, sisi hatuongezewe mshahara vizuri.
Na mimi nataka kitu kubwa, Yesu akuongeze uhai. Akikuongeza uhai, msale imeingia. Manake kanisa nini, pesa ongezwe na uhai hakuna, ingine itaongezewa sandukuni. Na watu wako wakikuona na hiyo kamshahara kadogo, utakuja pata mingi.
Wametusumbua. Mimi familia yangu yote waliua, kutoka mama ulizika mama yangu kule Alvarosa. Mimi ndugu ya baba yake watoto ni ndugu yangu, kwa maana mama yangu na mama yake baba yake watoto Walizaliwa tumbo moja.
Wewe ndio nimetambua huko juu.
Yes, mimi.
Nikakwambia na mambo yako si mzuri. Ni mbaya, mmehangaika, mmechoka, uganga, kila kitu.
Yeah.
Uganga ulienda kabisa na umejaa kabisa. Unajua mengi kabisa. Na hiyo mengi ndio nataka uache. Kwa hivyo huyu mzee amekufa ni ndugu yako.
Yeah, ni ndugu yangu. Maana mama yake na mama yangu ni walizaliwa tumbo moja.
Sasa ulikuja na hiyo ukafunga hiyo kafungo nisikuone. Lakini upendo sipende, niko na kipawa nilikuchomoa kwa watu. Na ulikuwa umejificha kabisa. Wakuingize kama wewe kijana mkubwa, warudi kwa shehe mkubwa huko, wamwambie waende wachukue mtu wao Waislamu wenye mwili
Ndio. Babake alikuwa Muislamu. Sasa alikuwa na imani.
na ni mkubwa.
Yes.
Kwa hiyo Islamu ni shehe. Na shehe acheze wangi, na msiletee Waislamu kelele. Na Waislamu sio Waislamu si cha utotoni. Laana ya Waislamu si ya kucheza. Kwa hivyo wewe utaenda kupunguza mambo yako. Nimesoma pale juu, simama na hii watoto. Muende mchukue ule ndugu yako, muonyeshe Waislamu mashehe, muwapatie heshima, kila mtu apewe heshima zake.
Heshima zake.
Hata uchukue muda gani, ninajua Yesu atatenda. Ona ndugu yako ameenda amewacha majini kwa nyumba, mtashindwa, mtatoaje? Na maombi ndio itatoa. Mpaka maisha yako imekuwa mbaya, nimekwambia hivyo na ndugu zako, na nikakwambia nimekusoma, teremka chini, nitamalizia ingine. Mpatie hiyo. Sasa ukiona mimi niko na kipawa ama hapana?
Kuna kipawa, kwa maana mimi nilikuwa nakunywa pombe, wewe ndio uliniombea nikaacha pombe.
Ulikuwa wapi nikiomba huko kwenu?
Hapana, uliombea kwa kanisa ukiwa bado 56 huko. Tukipiga tulikuwa tu walevi. Sasa ukatushika shika, ukapiga makofi, tukazungushwa round uwanja.
Nikawachapa.
Toka siku hiyo mpaka sasa hivi sikunywa. Nilikuwa nakunywa pombe, nalala nje kwa maclubs, kupigana vita, nalala kwa jela, seli.
Unasema nikawachapa makofi.
Sasa hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Toka siku hiyo uliniombea, mama yangu akaingia kwa kanisa yako. Ulimzika juzi. Alikuwa anaitwa Roseland.
Nani? Musa.
Yeah.
Ah.
Ulimzika huko Emuli Siandumba.
Kwa nini mlifika huyo?
Lakini
Musa.
wewe ndio ulizika, lakini ulizika ukiwa Germany.
Oh, nilifika nikiwa Ujerumani.
Ukiwa Germany, yes.
Nilikuwa Ujerumani.
Kwa Germany.
Umeona vile nasika?
Ukanitumia 20,000. Ikatusaidia kwa hiyo kazi ya matanga. Nashukuru Mungu azidi kukupa tu miaka mingi.
Sasa kwenda rekebisha tudawa tuote.
Yes.
Muda ameenda, ona haijamkinga chochote.
Ndio.
Mchukue hiyo watoto weke kwa mkono, mshike Mungu wa mami kanisa ile mtapata karibu aingie.
Ndio.
Sasa unaingianga kanisa gani?
Kwa naenda Church of God.
Uingie pahali mtapata.
Yes.
Shika hiyo watoto kwa mkono, boma imebaki ni pango.
Na mpango
Si hata mimi nimebakia tu peke yangu hivi kwetu. Tulikuwa watoto watano, wote walikufa, mama, baba.
sasa mtabaki tano, mmebaki tatu.
Mimi niko sasa. Asante.
Sasa na ukishika tano si utaua hii. Mmebaki tatu. Na nyinyi mkaribishe mwenzenu.
Asante. Ndio, ndio.
Kiroho akifanya kitu mimi nitatambua. Mimi naitwa Katambua. Naona nimemsoma. Nilimsoma huko kweli kweli. Kamwambia teremka ni maskini. Sasa tuache mambo mingi, tufuate Yesu.
Yes.
Karibu.
Asante.
Piga magoti niombe. Yesu, hawa watoto wamefiliwa. Baba yao iko mochari.
Ndio, ndio.
Wapatie ujasiri vile watafikia Waislamu. Waambie mtoto wao amekufa.
Yes.
Baba waongoze wasikosane. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo naomba. Islamu ni dini inafaa ipewe heshima yao. Kristo ipewe yao. Panastahili heshima patie heshima. Madharau panastahili patie hivyo. Mwende mheshimu wale Waislamu. Wewe ni mjinga. Unafanya kazi na upatie watu wako yote. Unakuliwa na mama mzee. Malaya anakukalia chakula. Songa pande hii. Unamjua? Nani anakujua? Hebu ita yeye. Anaitwa nani? Peter. Kuja hapa. Huyu mzee ametupa bibi yake mkubwa na naona nyumba kubwa pia ilifaragana. Naona nyumba yake ilifaragana iliisha. Ndio akaenda karukia ingine. Ingine ile amerukia tena amenyang'anywa.
Ni hivyo hivyo mami. Yeah. Anasumbuka tu hivyo, hana bibi, kazi walimsimamisha, najuana kikazi.
Hana bibi na naona ako na bibi na watoto. Mimi naona kile kilifanyika ni bibi ya kwanza alikufa.
Ndio mami.
Tumemwambia nyumba ilifaragana.
Ndio mami.
Akufa. Si nimekwambia hivyo. Lakini bibi ya pili iko na watoto.
Ndio mami.
Huyu mzee iko na mama amemvamia. Anauza mboga Muthurwa.
Bibi alikufa, sasa anakaa hapa juu peke yangu na kazi ilisimama sasa.
Ukachukua kwa bibi ya pili ya mtu. Amewachana na bwana huyo bibi, lakini anakulianga wewe akijua atarudi kwake. Na Mungu akasimamiza wewe kazi Sauli, pesa zako zimekosa kazi. Zinaenda kwa malaya na watoto wanasumbuka. Umekatalia kwa mama wa mboga.
Kuna mama wenyewe mwenye pastor na mami anasema kuna mwingine ni pastor nilikuwa nachukua kwake mboga. Sasa siku nyingine nikampatia na namba ya simu yangu laini anitolee pesa, nilikuwa nimelewa. Sasa huyo ndio akakuja kwa nyumba yangu. Lakini sikuwa najua
Alikuwa amelewa. Sasa anakujanga kwa nyumba yako.
Siku hizi hakuji, nilimkataza.
Na huyo aliwacha kazi. Lakini anachangamisha ikifika tu ako ndani. Simu umempatia. Kila kitu umempatia. Sasa mimi siwezi kusaidia pesa yangu pelekee malaya. Bibi yako ya pili iko. Hiyo ndoa ya pili. Watoto alizaa nao ukatupa kwao. Umeenda kuchukua?
Tangu bibi yangu akufe ni 2013 sijachukua bibi mwingine, nimekuwa tu nimekaa hivi.
Na watoto wako wapi?
Watoto hapa na bibi yangu ya kwanza ilikuwa Mkikuyu, ilikuwa nikazana kijana yake, huyo kijana anakaa kwa nyumba yake huko Zero Ndumwini. Hao wengine ni bibi mwenye alikuwa Mnyore, akakufa 2013. Sasa tangu wakati huo sijaoa mwingine. Sasa watoto niko nao.
Sasa watoto wako wapi?
Wako hapa Nairobi.
Wako hapa Nairobi.
Yeah.
Ni wangapi?
Watatu.
Wanasoma?
Wanasoma, lakini mmoja sasa wakati serikali imesimama hajaenda shule.
Mimi naona wasomi. Naona ni wanaume wazima. Nataka tu pesa ukulie mimi uende pelekee malaya.
Sina kama na yote sasa.
Hakuna mtoto anasomeza, turudi kwa ukweli.
Kuna mtoto mmoja amemaliza Kabere Technical, mwingine amemaliza Kinini.
Si ndio? Bwana mimi ni akatambua.
Dagoretti High School na huyu mwingine kwa shule.
Pole. Pole sana. Ako na mama wa mboga. Anamngojanga tu anaangusha chini, anachukua pesa.
Mami ananena ni ukweli kabisa, ni ukweli. Vile namjua mami kikazi, hivyo unanena tu ni hivyo.
Unaangusha chini.
Hivyo hivyo tu.
Amekunwa, basi mama huyu anamvamia.
Najua utarudishwa kazi, utapewa ritaya yako, uende ujenge boma. Watoto waingie boma, wasikizane wote, hawa Mkikuyu na hawa Mluhya. Watakaa maisha mzuri sana. Yeah. Haya, karibu.
Sawa, asante.
Watumbo hapo, mtoto wangu simama. Uko na magonjwa na kusumbua kwa hiyo tumbo, umejaribu kutibiwa umeshindwa. Mgongo, miguu, mpaka mwili yako unakaa sawasawa.
Hata nimekaa hapa karibu mwezi mmoja, nasema utanitambua lini? Hata vile umeita hawa wa matanga, nilisikia kama unataka kuniita hapa, nikasema tu si Mungu asimame na mimi.
Ukasikia mzuri.
Nimesomea kwa hii madhabahu, lakini mimi nilizaliwa wa nje, lakini kwa hiyo boma sina amani,
Nimekuambia
sina amani mami. Hata saa hii tunafanya kazi, bibi yangu ni secretary, hatuoni kitu pesa, madeni tu, mpaka hata hiyo ndio imenitoa nyumbani.
mpaka
Hata nimepigiwa hapo simu,
nilisikia nikimwambia plus tumbo hiyo kubwa, hauna chochote, umeishiwa kwa wanako.
niligonjeka mwaka wa 2019. Maombi yako ndio iliniponya. Hata kutoka hapa kusonga hapa, maombi yako ndio iliniponya na picha. Nilipitia tu tundo la shindano, tundo la shindano. Kukula chakula yangu kutoka asubuhi mpaka jioni ilikuwa strong tea.
Ili watu wanajua mimi na Yesu. Yesu yuko na sisi.
Madeni nikatengeneza kwa mwili, sababu ya ugonjwa.
Sauli ya ugonjwa. Mlisikia nikimwambia basi tumbo kubwa umeishiwa.
Watu wanaona tu hivi niko na tumbo, ni pressure tu.
Ninaambia umeko na tumbo lakini umeishiwa, magonjwa ulimwagiwa, ukaletewa shida sauli ya shamba, utakikani pahali huko mpaka kulala kupinduka upinduliwe, hauwezi kukaa tu
Wanapiga tu simu niende, nawaambia mpaka nione mami, siku itafika tu atanitambua. Hata leo wamenipigia wanasema, watoto wanauliza baba ulienda wapi? Nimesema tu mpaka siku moja itafika mami atanitambua.
Walikutumia majini lakini haina uwezo, imeshaenda.
Amen.
Walikutumia majini, hawakutaka oe, hawakutaka uzae, walikuharibia madoa na madoa, lakini Mungu akakuona.
Hiyo ni ukweli mami.
Nimemsoma akiwa wapi? Pale. Kama pia plus tumbo hiyo, watu wakiona tumbo yako wanakutamani, na tumbo imejaa shida, shamba imekuletea shida, mahali umezaliwa si hapo, mpaka umehangaika, mtu akikuona anashtuka, lakini umekuwa farakano imefarakana kwa maisha yako.
Imeleta shida mami, sio hapo. Biashara ilianguka. Nilikuwa na kazi ya bucha Mbale, mpaka nimalize nyama ndio watu wengine wamalize. Wananiuliza ulienda wapi kwa hii mikono yako ulitoa wapi ya biashara? Wakaanza kunipiga vita. Hata siku moja waliniwekea nimekidnap mtu 2020, 2021 mwezi wa 4, na nikaomba tu, niko tu na picha yangu. Huyo mtu mara ya mwisho aliambiwa tu lete mashahidi, sababu simu ya huyu mjamaa haionekani ameenda huko, anazungukia tu, akapotea. Watu wakaniambia simfuate, nikamwambia nililelewa kwa shida, maisha yangu imekuwa kwa shida, siwezi pata mtu atanipatie pesa ya laana. Nikawachana tu naye. Sasa kitu yenye mami, naomba tu hizo uniombee ndoa yangu na biashara yangu, na wenye wananitafuta iwarudie,
Hawezi kupata.
na wewe maadui zako washinde.
Kwa hivyo enda ukijua Wameshashindwa.
Amen.
Sasa simama ukichwa, unaenda ukiwa ndani ya ushindi, kutembea ndani ya ushindi.
Eh. Amen. Amen.
Wasiwasi wachana nayo, watakongoka tu kondoo kama muogo, miti ya muogo.
Amen. Amen.
Na usiwafiche, waambie mimi nilikuwa nakaa kwa ukai hapa kwangu, nimekusoma sikujui. Nenda tu waambie mimi nilikuwa nakaa kwa Mary Akacha.
Amen.
Aliniambia adui wangu wote amewajua, anataka nikae pale, aniambie majina yao na vile ataomba.
Amen. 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 Asante mami.
Na nimekaa na mwenyewe ndiye ameniruhusu nikuje, na amesema
Anakuja.
kama yeye wewe watembea kipofu wanaona, vipofu wanapona, Mungu wetu ashindwe. Kama yeye, kama Yesu. Amina. Wewe watembea kipofu wanaona, wanatembea, Mungu wetu ashindwe. Kama yeye, kama Yesu. Kama yeye, kama Yesu. Tembea na Mungu wewe. Wananyokako wanakaa kwa na Mungu. Wewe kijana, wewe wanatembea, kipofu wanaona, Mungu wetu ashindwi. Kama yeye, kama yeye, kama Yesu. Mwambie mambo yako, nyamaza mbele yake, mwambie niko hapa sasa Yesu, nimekukimbilia Yesu wangu, chukua miili yangu ipeleke kwa makanika. Kwani patie roho yako yote, njia zako zote, maisha yako na nyumba na bibi. Wachawi wameshindwa, warogi wameshindwa, majini yameshindwa, Mungu wetu ashindwi.
Anafunja pahali ndio apite. Hakuna mtu atakufa kwako, mtaishi milele na milele.
Amen. Amen. Amen.
Na mawheelchair. Sasa ameshindwa, wamegundua majini ya kutumia watu itawarudianga.
Amen.
Utarudi chini, siwezi kukuangusha chini kama una neno. Kama una neno ikuangushi chini, na kama uko na maneno itahama na wewe. Majini imeshindwa. Yesu wa Nazareti, huyo kijana ametembea akitafuta uponyaji, hakutafuta mimi. Ni wewe ulionituma, uko ndani yangu. Na Baba, vile ulimfungulia njia ya kuja kuponea Yerusalemu, kifo kwake toa, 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 taifa toa, deni toa, dawa toa, Mungu toa, ndani hapa. Umponye Baba, vile anaenda ende na utukufu wako. Taa yako imulike mbele na nyuma, kule wako wafagie kama takataka, masikio yako wafagie kama takataka, wafagie na majini hiyo ishindwe, wafagie hali yake wa zamani, arudi vile alikuwa. Naomba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo wa Nazareti. Hakuna kitu.
Mami, uendelee uongeze miaka.
Kuja nilikuhakikisha kwamba Mungu atafungua njia, utapata kazi. Na najua njia zimefunguka. Kwa hivyo tuko na hiyo na ule tutakutana na tuweke tena Yesu mbele, afungue milango yoyote ile ifunguke. Piga makofi. Na mimi najua njia zimefunguka, na nataka Yesu afanye yake, atufungulie kwa madirisha, ile tutaona nzuri ndio tutaingia. Tunaomba. Kristo ni jibu kwa shida zote, kuponya wagonjwa na kujaza roho. Kristo ni jibu kwa mhitaji. Kristo ni jibu kwa shida zote. Kristo ni jibu kuponya wagonjwa na kujaza roho. Yesu ali mulanga musibishosi. Yesu ali mulanga kuonya balwale asisage mioyo. Ongea na Mungu wako, mwambie nimekuja mbele ya mami, Mungu wa mami, nifungulie njia vile mama nasema hivyo, hata hiyo ya kuongoza mahospitali hizo, fungua njia zijengwe vile ziko kwa kujengwa. Fungua njia Baba, nifanye kazi yako bila wasiwasi, nitumikie watumishi wako, nifungulie njia, bila wewe siwezi. Patie roho yako, njia zako, hakuna kile kinashindwa kwa Yesu. Umetumikia shetani muda mrefu, sasa tumikia Yesu. Change your side, simama pande ya Yesu, akuguze, akaribishe, uwe wake sasa, mtumikie. Hiyo ni nafasi ya kuongea na yeye. Talk with your God. Talk with your Jesus. Patie roho yako atembee ndani kama gari kwa barabara ya lami. Bila Yesu huwezi tembea. Maisha ya vijana imekuwa ndogo duniani, na Mungu ndiye atafanya tuishi tuyafikie mema.
Shida zote Kristo ni jibu, kuponya wagonjwa na kujaza roho. Kristo ni jibu, tunamwita. Asante Yesu wa Nazareti, twakurudishia shukrani. Mtoto ndio huyo amepiga makoti na baba yake. Fungua njia zozote kabla hujasema sema, kabla hujaongea ongea, kabla hatujafungua fungua. Shetani hama, kulemewa kazi muda mrefu hama, kosi ya ukoo hama, kosi ya kazi hama, ugumu wa kupata kazi hama, kuonewa hama, kuchukiwa hama, kifo hama, magonjwa hama, magonjwa ya macho hama, magonjwa ya miguu hama, magonjwa ya kichwa hama, magonjwa kwa asasi hama, magonjwa kwa nyumba hama, shetani kwa njia zake hama, shetani hama. Mwili wangu toa yeye. Naomba nikijua utatuorganize. Bila wewe hatuwezi, na tukiwa na wewe tunaweza. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo mna. Asante. Be free, I know what my God will work soon.
Mtoto wa mami, Bwana asifiwe sana. Asifiwe. Mimi nimeshukuru Mungu wa mami, hata saa hii singekuwa niko hai, lakini kwa maombi ya mami niko hai. Mami alitumwa na tumuombee.
Niliwafaliza nikiwaambia lete
Singekuwa niko hai saa hii.
nguo ya hapa mami usichezee. Nguo ya hapa ni kitambulisho ya wana wa Israeli waliwekwa Mungu wa Israeli na fungua. Niliwafaliza nikawaambia hii hata mpige ya aina gani, neno aina gani mtanirudianga mkiwa.
Huko walishona, hapa walishona. Kura huku toka huku.
Onyesha pande hii. Pinduka, pinduka hivi. Toa kineno karibu kidogo. Songa huko onyesha huko. Songa angalie huko, songa tu.
Kwa maana mahali umenitoa mami ni mbali. Hata watoto wangu wote mami ndiye amesomesha, wote wamemaliza shule. Kama si mami hawangemaliza shule. Mami, Mungu akubariki. Asante mami.
Asante kupona, taendelea kule. Kimaliza ukipona, Mungu atasema yake. Na huwezi enda kazi ukiwa mgonjwa. Mungu mwenyewe utajiokoa kwa hali yako. Sauli, mtu akitaka kuua alafu aone uko hai, anakumalizanga. Sauli anajua utamchukulia hatua. Asante Yesu kuponya huyo mtoto. Endelea kumponya hiyo maumivu, naona ile ni kifo. Uponye na Mungu mlinde. Wewe ndio najua kule atapata kazi, na mimi najua utamchange, na ninajua utamponya. Na kifo ile ingekuwa kwake, rudi kule ilikuwa. Kwa hizo maombi. Irudi kifo, irudi tu. Kifo irudi tu kwa hizo maombi. Na irudi tu kwa hizo maombi kwa huyo mtu. Asante kuniponyeshea mtoto, maana angetupwa Ngong bila kujua, na alikuwa peke yake. Naomba nike umlinde na umtunze. Asante kumponya, naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Kristo Mnazareti. Huyu kijana alienda kaacha Mungu, arudi kwa mambo ya dunia, hata aliitiwa tu akiwa mahututi. Kama si maombi ile unaomba hapa, huyo ungezika, angekuwa kwa kaburi. Haya, wewe mwenyewe sikuonangi, ulienda wapi? Ni miaka 2 sikuoni. Na mimi mtu akipotea hapa, mimi watu wangu wote watoto nimebeba na kichwa yangu, sina listi ya watu. Mungu aliniweka Kompyuta kwa kichwa. Wote hawa ule ameingia nimejua, ule hajakuja nimejua. Miaka ngapi? 2 ingia hapo. Ulienda wapi?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Maadui wa mami washindwe. Washindwe kabisa. Mami, wakati nilikuwa nafanya kazi ile ulinipeleka, tajiri alirudi nyumbani na mimi Mungu wako alinifungulia njia, nikafungua workshop nyumbani ya kutengeneza milango na madirisha. Saa huyu kijana akamaliza form 4, maombi yako akapata kazi ya M-Kopa. Yeye ndio amesimamia Luanda. Sasa wakati alipata kazi alianza tu kung'ang'ana na kujenga nyumba. Wakati alimaliza nyumba, hata ameingia mwaka huu. Last year akiwa anatoka kazini alianguka na pikipiki vibaya sana. Hebu onyesha hiyo mkono. Lakini maombi yako ilimuokoa. Kuendelea hivyo, last week alikuwa anatoka kazi. Na mwambianga kila siku kujanga mapema. Sasa wakati alifika tu karibu kwa geti, alistukia tu amechapwa, ameanguka na hata hakuona ni nani. Na sijui wakati alipata fahamu kidogo tena akaanza kusukuma pikipiki, anarudi mahali alitoka. Sasa mimi nimeenda tu kulala, nikapigiwa simu na jirani mwingine mbali, kuja uone kijana wako ako hapa. Kufika huko napata wamempagusa damu, pikipiki wameingiza kwa nyumba, nikashindwa kuelewa. Sasa jirani mwingine ako na gari, nikamuomba tukampeleka Ikweta. Amekaa huko karibu wiki moja. Mami ndio nimeona nikimbie, nikuletee mwenyewe, umuombee, umnyorose. Asante mami.
Sasa nitanyorosa wapi na ameshanyoroshwa? Ane. Nitanyorosa wapi? Kijana ako na msichana. Kijana, wacha huyo msichana. Kama unataka kuoa, tuliotafutiwe watu wa mama iko huko kwa nyumbani, wanajua kuangalia msichana. Nimekulea, nimekusomesha, pana leti mimi down. Bibi ya polisi wachana na yeye.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Wakati tulikuwa tumekuja, tumepita Naivasha, hiyo gari yetu kuna pickup hiyo double cabin imegonga hii yetu kwa mguu, wao kama wameisha. Maombi ya mami tu ndio imetuokolea tukakuja vizuri.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Maadui ya mama apate kushindwa. Maadui ya mama apate kushindwa. Mimi nashukuru maombi ya mami ndio imefanya niko hapa mbele yenu. Kama ingekuwa maombi ya mami, mimi saa singekuwa. Asubuhi tulitoka jana na kuja kwa kanisa na hii kofia zenu. Tulikuwa tumevaa tu venye tuko hivi. Nikasema yenyewe maombi ya mami inafanya kazi. Maadui ya mama apate kushindwa. Wakuchochea nyumba yako apate kushindwa. Maadui zangu apate kushindwa. Mami ubarikiwe. Siku zangu zote uongezewe mami. Linda nyumba yetu, linda boma yetu, iko na mambo mingi, lakini maombi yako inafanya tunaendelea kuishi mami.
Kwa hivyo usikie msichana ulo napata ulete nione yeye, isiwe ningejua. Na bibi msichana mwingine wachana na yeye, wanapatia wale hawana, patia ule. Chukua hii baraka za ule nilibariki, ikatoka pahali mbaya, pahali kulala kwa watu kama wewe tu, akafanikiwa. Iendo ingize kwa kazi, itaingia kama mvua.
Niliwaambia wakipata, mimi nikitoa kwa Mungu nikiwapatia, nao wanapatia wengine. Sichukuangi kitu. Wapi kute? Simama uchukue hiyo pesa ende anze biashara kwako. Mukae vizuri. Amen. Wewe kaa, mimi mwenyewe nitakupatia. Kimbia. Tunakimbianga kisirani na yeye. Asante Yesu alizaliwa kwa mkono yangu. Baba katoka kwa utumwa. Nimempa makao yako na watoto wakae. Ajali ndani toa, vurugu ndani toa, kwa Yesu toa, wivu wakufe, wivu washindwe, kupiga wakufe, kuonea wakufe, shetani hama, Yesu toa, shetani hama, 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 ishindwe. Asante Baba kulinda mtoto, walinde nao wajaze wengine. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Kristo Mnazareti.
Bwana asifiwe watu wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi narudisha shukrani Jumapili ile besheni ulitupea mami kufanya maneno. Ndugu yangu amekuja mami akuja tusalamie.
Bibi ya huyo umekuja. Mimi nakupenda, usiwache nyumba yako. Huyu naye alikuwa ameuza shamba la Bwana. Huyo mjigoya akadanganya Bwana, akauza shamba. Kama si mimi kutambua, shamba ilikuwa imeenda, huyo mwanaume angekosa shamba. Bibi yako iko na rafiki anamtongozanga. Kuja mama, wacha hiyo. Kuja. Naona mimi nimekushikia Bwana mpaka amefika hapo. Usiwache Bwana hivyo mtoto wangu. Ona vile nimekushikia Bwana. Hapo wewe sitongoza. Bwana anakuja kanisa peke yake. Na wewe mimi nilikuwa nafikiri ni mtu kibogoyo hana meno. Kumbe uko kasichana kasuri hivi. Utawachana na huyo mwanaume, utapenda huyu kijana wangu. Hapa sisi hatupatiangi mtu bibi. So umeona nimemaliza ile nyumba, hatupatiangi hata nusu ya kupatia. Tunaona huyo anarudi kwa wake. Huyo mama anarudi kwa bwana yake wa kwanza. Ule sana. Ulinde huyu mtoto wangu vizuri. Saa hii hakuna bwana mtoto wa mami. Na vile umekuja nimefurahi. Niliambia bwana yako utakuja. Asikuache, asikutupe, utakuja. Tuelezee umekuja kushiriki na Bwana ama utaendelea kusurura.
Mi sizururi, mi hubakia tu kwa nyumba. Nikizurura nimeenda kibarua.
Nimekwambia utarudi na yeye kushiriki na yeye ama utakataa. Kusurura si ati mpaka uwe na msurura, lakini uko na mwanaume anakutongozanga na huyo mwanaume utamuacha. Na ukikataa mimi mwenyewe nitaenda kuonyesha. Naitwa akatambua atakanyoroza. Takuonyesha vizuri na jina na kula nakaa. Kabla sijatembea niende kuonyesha. Nakula nakaa. Wachana naye. Lea mtoto wangu. Full stop. Mama sasa kupata bwana ni ngumu. Nimepika huyu nikitunza hajawahi huyu amewahi kutongoza. Anaenda wamshia wako kabisa. Nilikuwa nangoja wewe na hamu kabisa. Mama ya bwana yuko wapi? Mpaka nikamuuliza kwani huyu msichana anaonaje? Anaona bwana kutembea mtoto mdogo hivyo ni bure. Hata natumananga vitu.
Huwa zinafika.
Sasa kama sikutaki naweza kutumia wewe vitu. Nakutaka. Hiyo mwanaume awachwe kabisa. Hata wewe ndo mwambie nirudi kwa bwana yangu. Na mama ule wananijua. Wanajua Mary ya kazi hakuna mchezo. Usikuja. Natumananga vitu. Sema pelekea mtoto wangu.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mama. Mami, nimefurahi. Asante mami, uendelee. Nilijua tu utaona.
Leo Mungu, ai, mami ni furaha. Leo Mungu mami hakujua atafika kabisa siku ya leo. Alikuwa anaenda Kibera matanga, lakini kwa maombi yako mami alistukia hapa. Mimi nafurahi mami. Asante mami wewe.
Mami, usitupe Bwana. Sijui kama wazazi wako wanakwambia hakuna Bwana duniani. Bwana ule iko ni ugonjwa, ni wodi. Mtoto nimekushikilia Bwana namna hii. Yerusalemu sisi haturukarukangi na tuoangi mara mbili. Nimeshika Bwana tangu muane ni miaka ngapi?
Hii inaenda mwaka 14.
14. Umekuta amesaliwa hii kanisa. Umekujako kuangalia pala na siriki?
Hapana.
Nani huyo? Hiyo ni upendo kweli? Na kutoka 14 hiyo nimemshikilia mpaka saa hii. Akienda riadha ni mimi naombanga. Anaenda riadha wapi na wapi?
Alikuwa anaenda mpaka Tanzania.
Ulaya.
Lakini siku hizi haendi.
Hadi wewe ndio nafunga njia. Nataka aenda aje na nataka mkae. Wewe ndio nafunga njia. Alikuwa anaenda Tanzania, Israeli, Germany na anarudi na ushindi. Wewe ndio mfunga hiyo maneno. Utaki hii kanisa kwa nini? Inaua mtu. Kwenda wacha huyo mwanaume nakwambia, usipomuacha mtoto nitakukuta, nitakupeleka. Na unajua nafanyanga hivyo wasiriki. Napelekanga mpaka mwanaume naleta hapo na nguo akiwa uchi. Usikubali nilete mtoto wa mtu mwanaume akiwa uchi. Rudi kwa nyumba, tulia, shika nyumba yako. Bwana siku hizi wa kulinda mtu hayuko. Naona mtoto wa mtu amezunguka mabwana tano. Mungu bila amekupatia bwana wewe utulie. Unasikia? Linda bwana yako, enda na yeye kanisani. Nilikuwa nimesema ukipata shida hutaniona. Na ni aibu kubwa sana. Mama ya Bwana, mimi nafundishanga wa mama. Hakuna mdomo anakutoleanga. Anakutukana.
Hapana.
Hey, wasiriki hapa akitolea mama bibi ya kijana mdomo namuwekanga ndani ama nimfukuze. Simama aone, tembeeni waone vile. Simama. Kama ingekuwa kanisa ingine ya pia ungefukuzwa, hebu tembea. Haya na wewe fuata. Angekufukuza. Angekwambia siku utakuwa mrefu hapa kama nyororo ya lori. Mtoto wangu. Naangalia, natuma vitu anakuletea, anakulinda kama yai. Na mtoto wake ni mmoja hivyo. Mtoto wa mamifa hata Bwana kwa kanisa. Kila ng'ombe iko na kamba yake. Tuelezee sasa, umeonaje hapo?
Mbona si kubaya?
Peleka wacha. Mwambie asicheze na mimi. Na usijoku na mimi. Natoleanga mtu nyoka nampa. Hawezi kupiga. Usifikirie atakupiga. Hawezi kupiga na hawezi kuacha. Hata yeye ni ruhusa ya kumtambua mbele yako. Hiyo ndio injili. Huyo mwanaume ndiye anafanya ustaki hii kanisa kwa miaka 15 ama 10 na ngapi? 10 na ngapi? 14. Mama ya Bwana anakuja, wewe unabaki kwa boma ukifanya nini? Unaenda kanisa wapi? Oh, sasa uko mwana mzuri. Ningekuwa mbaya ningepatia huyu bibi. Unawezaje enda PAG ukatae kanisa ya bwana yako? Ndio umewapata wakiwa hivyo. Si lazima utafuata sheria ya Bwana. Unawezaje enda PAG? Mama ya Bwana anaenda na yeye anaenda. Ile PAG sasa inatabomoa ile nyumba. Unajua mpaka bomoe. Sauli muko pamoja. Ukipenda Bwana utatenda matendo yake yote. Umeenda PAG miaka 14.
Nimekusaidia na nini? Huyo akienda riadha akipata pesa namwambianga hesabia bibi pesa. Hesabia bibi pesa. Sasa naamua aje? Jua kuna wanaume wanatakikana na wamama. Ni mimi nimefanya uone huyu. Bila mimi huyu ungekuwa naye. Utawalinda vile wamekuja bwana na bibi. Bibi kama ako na mtu anamchafuanga asikuje huyo mtu ashinde. Kule yako akufe. Rudisha hii nyumba pamoja. Na
Sasa kijana alichukua kisu akajidunga, tukaanza kuona sasa ameanza kuwa kama wazimu. Anatoka hapa ananiambia, shosho, naenda mpaka Kawangware. Kumbe Kawangware sijui anapitia wapi, majani inakuja inamjaa kwa kichwa, tena anakuja anagonga kangeti na nikale kama mabati mami. Anagonga tena anaanza kusema, unajua nimekimbizwa shosho, ombeni, nimekimbizwa na watu wa Mungai na wanasema wakinipata wataniua. Nikauliza sasa hii ni maneno gani? Na hatujaona mambo kama haya. Hajafanya hivyo mami.
sasa alikuwa na kushikwa kwenda Kenyatta, alikuwa anapiga manasi mateke, anataka kuruka ile ghorofa ijiangushe, akaanza kupiga watu kiolela. Sasa huyu mama akaambiwa, bila alikuja nilimwambia mimi siendi, mimi napeana t-shirt. Uende mfalize ata change. Kijana kachange, amepona mpaka saa hii.
Amepona watoto wa mami, amepona tangu Jumapili. Saa ile mami alininena na akanipatia mbesheni.
Amepona mami. Hiyo t-shirt yangu hakuna kitu kinaweza ruka kwa t-shirt.
Uendelee mami, wa mami wakufe.
Hata ningekuwa nayo ningekufaliza, wale wangejua tu.
Nilienda mami jana nikakuta ako vizuri kabisa mami. Asante mami, uendelee kwa maombi yako yenye huyo huyo ndio ulimwombea juu.
Amepona, hataona tena.
Hiyo shida. Kisirani ndani ya Jerusalem ishindwe. Mimi nashukuru Mungu wa mami, niko na shukurani. Nashukuru besheni yenye ulipeana Sunday ilikuwa ya baraka mami. Nashukuru. Nilienda Monday kazini, kapata promotion, kapewa kazi ingine. Nashukuru. Maombi yako yaendelee.
Wapi mtoto wangu la mbafu ule alivunjika mbavu. Simama, pesa ndio hii. Uende ununue chakula. Ndinio chemo. Nakulipa mtu kama wewe viatu inafunguka. Ulinimisi mpaka ukakasirika.
Hapana mami, siwezi kasirika mami.
Matron wa Kenyatta, asifiwe sana mwanangu. Karibu. Kuja chukua ingine. Asante matron. Huyo nimemsomesha university amemaliza. Ambie uko na degree ngapi?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mami amenisomesha, niko na degree 2 na diploma 1 mami.
Mtoto wa mama yake aliuawa, akawacha watoto 7. Huyo ndio mama alianguka huko akizaa. Kaanguka huko naye huko hakunyonya. Nimemlea wote wamemaliza university. Huyo ndio wa mwisho, huyo alianguka ndiye amemaliza tena na anaenda kazi. Wote nimewatafutia kazi.
Narudishia Mungu wa mami shukrani kwa mema ambayo ametufanyia, kutuletea mami toka nikiwa mdogo hadi wakati huu. Mami ubarikiwe. Hata mimi sikujua ningefika kwenye nimefika hizo miaka zote. Asante.
Hiyo ni mshahara yake ya kwanza. Asante sana kuona ajali.
Bwana asifiwe watu wa mami. Nashukuru mami kunisomesha na kunipeleka kazi mami. Niko na kitu kidogo. Niko
Masters moja na degree mbili mami, nashukuru Mungu.
Huyo nilimsomesha nyumba yao yote na akamaliza na nikampeleka kazi. Nimemaliza nini
Nimemaliza, niko na masters moja na degree mbili mami, nashukuru Mungu.
wale nachukuanga wakiwa wadogo, aenda wanunue chakula, watoto wakule washibe. Fata Yesu wa mami ndiye atakupeleka paradiso.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Wadema mpate kushindwa. Wadui wa mwaka gedi washindwe. Mami nakurudishia shukurani, umetusomesha familia, umetujengea, umetununulia shamba mami. Uendelee.
Ongea na sauti ndio wale hawakuwa wanajua.
Bwana asifiwe tena. Narudishia Mungu wa mami shukurani, ametusomesha familia yetu yote. Ametununulia shamba eka 5 mami, na hata ulitushindia kesi mami. Uzidi kuendelea mami. Maadui wako apate kushindwa tena.
Shika ya madawa ndio hii, uende nunue madawa. Amen.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami kwa mema yale anatutendea kwa watoto wetu. Mami, umetubeba, umewalinda kule wanatembea kote, wanatembelea kwa jina lako na Mungu wako, na Mungu akulinde mami, adui zako washindwe.
Huyo nilimpeleka kazi, akifanikiwa anasaidia wengine. Shika hii nitakwambia shilingi
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe sana. Maadui wa mami washindwe. Maadui wa mami wakufe. Mimi nashukuru Mungu, maombi ya mami inaenda mbali. Tulitoka hapa tukaenda nyumbani kuona mama Migori, nitoka Migori tukaenda kuona mama. Mami, maombi yako inafanya kazi. Maadui wa mami washindwe. Nilienda nyumbani nikapata mama, tulikuwa tunabeba kwako tunarudisha, lakini saa hii chake ndio huyo mama anaendelea. Asante mama. Maadui washindwe, maadui washindwe, matroko yende.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Adui wa mami washindwe. Adui wa watoto wote Mose na Baraka na watoto wote wa mami wa adui wake washindwe. Mami uendelee, asante. Yaani yote yule ulinifanyia kwa nyumba na hata watoto na hata vile tuko hapa, mami uendelee, Mungu akuongeze.
Shika hii pesa kwanza, takuongeza ingine ya kwenda hospitali ya kuongezea. Yesu bariki huyu mama mtoto wangu, nyumba yake imepata kisirani ya magonjwa ishindwe, mabloko na masukari ishindwe. Baba mbariki, jina lako litukuzwe. Naomba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo mwana. Asante Yesu. Kwa Bible soma nipeleke huyo hospitali. Kwenda kutwaru size tondu ndikwenda wigwe ruo na turuma kucemania na mami kana utwarwe na ihenya matiri mahinga ihinge mcemanio. Soma soma.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Tunashukuru mami na Mungu wa mami vile ametulinda hadi siku ya leo. Maadui wa mami pate kushindwa. Maadui wa Yerusalemu washindwe. Kwa imani nasoma kitabu cha Yeremia mlango 29 kuanzia mstari wa 10. Nitasoma. Maana Bwana asema hivi: Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu njema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya.
Sisi Bwana tunampenda naye anatupenda. Anasema ametuachiwa mawazo ya amani. Hakuna siku tutapata mawazo ya magonjwa, mawazo ya kupotea.
Ametuachia feeling of faith, feeling of feeling, ya feeling free. Mawazo ni feeling, mawazo ni kufikiri. Ametuachia mafikiro ya amani, ya uwezo, ya ushindi, ya furaha, ya baraka. Hakuna sisi siku tutafikiria mbaya tena. Hakuna siku tutapata shida tena. Tutakuwa tukiwaza amani tu. Kwa hivyo Yesu anasema tutakuwa na mawazo mbaya, tutakuwa na fikira mbaya, tutakuwa na mastroke, tutakuwa na mastress. Atatulinda kwa hayo yote, kwa kuwa ametujua na sisi tumemjua, tumemtambua na yeye atatutambua. Mungu abariki maandiko. Funga macho niombe. Imani imedhoofika, njia ya wengi. Patia Mungu roho yako. Unaona mimi na wewe, imani yetu imedhoofika kufuatana na maadui, kufuatana na shida, na Bwana Yesu atatupatia nguvu, atatuosha. Patie njia zako na roho yako, atakulinda. Patie njia zako, imani iliyokupata kutafuta tuliyoijua, shetani hana uwezo. Kuna njia moja tu ya wokovu, kuenda msalabani na kufa. Kuna njia moja tu ya wokovu, njia ni ya neema na mbinguni, wengi njia ya njia hii ni rahisi, Yesu ni nawe, Bwana uniwezeshe nikae njia ya wewe ni unishike mkono wangu Bwana, uniongoze kuja rohoni mwangu, nami nishike mkono wangu Bwana, uniongoze kuja rohoni mwangu. Njia Twakurudishia shukrani Mtakatifu wa Israeli. Nakemea shetani wa magonjwa ya miguu, magonjwa ya miguu Yesu toa. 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 Yesu toa. Shetani hama. Ishindwe. Magonjwa ya tumbo Yesu toa. Magonjwa ya kansa Yesu toa. Magonjwa ya sukari Yesu toa. Magonjwa ya TB Yesu toa. Magonjwa ya presha Yesu toa. Shetani hama. Ishindwe. Magonjwa ya macho Yesu toa. Magonjwa ya mgongo Yesu toa. Magonjwa ya kurogwa Yesu toa. Magonjwa ya majini Yesu toa. Majini Yesu toa. Yesu toa. Mambo ya shetani toa. Mambo ya majini toa. Majini yao ishindwe. Majini yao ishindwe. Hizo za majini Yesu gonganisha. Ishindwe majini. Ishindwe majini. Ishindwe madevo. Devo spiritual. Devo spiritual. Hizo za Yesu gonganisha. Ya maadui Yesu gonganisha. Iko kwetu Yesu gonganisha. Pepo Yesu choma. Ile iko free. Yesu toa. Tupatie amani na ushindi. Taa ya shetani Yesu zima. Taa ya shetani ndani yetu Yesu toa. Tupatie uhai ya kuangaza na kutoka kwako. Njia za shetani Yesu funga. Kufa Yesu funga. Sanduku Yesu funga. Maoneso Yesu toa. Yesu choma. Shetani Yesu funga. Yesu toa. Yao Yesu kata. Yao bomoa. Roho wanguza. Washindwe. Riswa. Mshindwe. Kifo kwangu Yesu toa. Kifo kwa Masi Yesu toa. Kifo kwa Bebi Yesu toa. Kifo kwa ndoa yangu toa. Kwangu Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Shetani hama. Shindwe. Maadui zetu kanyanga. Yao gonganisha. Macho yao funga. Milango yao bomoa. Ile wako riswa. Yesu toa. Tubariki Baba na utuoshe. Jambo lolote mtu anataka Baba, tufungulie njia. Mungu apata kazi toa. Mungu mapato toa. Shika toa. Ndani hapa. Shindwe. Baba, asante kwa wema wako na ushindi wako. Tumeanza nawe, tumemaliza na wewe. Tutakaze mpaka dakika ya mwisho. Naomba nikiamini kwa jina la Bwana. Amen. Asante sana watoto, Mungu awabariki. Shetani ashindwe.